Senior Dave, as much as you want to work with these people, as much as you want to work with these workers, I don't think you can change their life just by blowing them. That is not the only way that you can change the life of these people. Sababu the workers that you are working with, they look like they are spies. Wanakaa pale kwako ni kama they are spying something. Sababu if there is any tough mission which comes, akukosangi mmoja mwenye kutasemekana amekusaliti, akukosangi mmoja mwenye atafall on side of the goons. Like now nikiangalia Dante anakaa anajifunga kidogo, sababu guys, venye Dante anakuja, nikikumbuka wakati alitoka kwa forest, ile story yenye alipeana yote ilikuwa uongo. Sababu after Senior Dave walikuja kupatikana kwenye walikutwa na akina Anita Dave na venye walikutwa, ile hali walikutwa nayo, then you refer to the story yenye Dante aliweza kupeana, ilikuja kutuonyesha that everything that Dante was giving out ilikuwa ni uongo. Na saa hii hii story yenye anapeana hapa, hii story inaonyeshana kule kwingi ni uongo. Sababu Dante anasema akienda kutoka nje kwa mlango alipatana na hao watu. Kitu ya kwanza niulize, hii si ofisi ya Senior Dave kwani iko mashinani? Si iko town? Na ndio ukue uko town na watu wanakuarasi ukalie pikipiki na unakalia. Kwani town watu wako huko wakifanya nini? Achaneni na hiyo. Kitu ingine anarudi anasema yes, walifuatilia ile location, wakafuatilia mpaka wakafika mahali yule jamaa alikuwa na wakamfungua venye anaeleza sijui gari nini nini, itoke gari ilifunguliwa. Lakini wakati hao watu waliacha wamekupea hiyo simu, immediately ulitoa nguvu wapi ya kukaa pale na kutulia ni kama mtu hajafanywa kitu? Pale mahali ulikutwa kukuwa na kichaka yenye unaweza sema ati niliingia kwa ile kichaka kujificha, ndio wale watu kama wanaweza rudi tena wasinipate hapa. Hmm? Kwa nini immediately venye wale watu walikuacha au kumeki kuchukua simu kupigia Senior Dave or even kupigia Njagi umwambie mnajua nini hapa kumefanyika hivi na hivi na hivi na hivi na Chorea ameenda? But wewe ulitake ni action ya kulala pale na kuwangoja na simu ukiwa tu umetulia kama mtu mwenye hata hakuna kitu yenye imefanyika. Hiyo ni yenye inaonyeshana ni kama haukulipwa uliungana na hawa watu. Okay, before nilikuwa nasema tusimjudge, to blame hawa watu wote, lakini sahii kulingana na venye Dante anaelezea, guys, unaona direct hapa kuna kitu. Sababu yes, hatukatai walimthreaten, ni sawa walikuthreaten na wakakwambia that ukijaribu kusema hii story tutakidnap mtoto wako, but before ulikuwa unasema mtoto wako ameshachukuliwa na Chorea, but saa hii unakuja kusema hauko sure kama amechukuliwa na Chorea. Hawa watu walijulia wapi story yako? Hawa watu walijua anji bibi yako? Na bibi yako kama mmeachana, mbona wafikie bibi yako? Hmm? Hapa kuna kitu unatuchanganya Dante. It better you say nilipewa hii pesa ama waliniforce nimfungue, mimi nikamfungua sababu ya maisha yangu. Lakini hii story ya kukuja kutuambia mtoto wakafanywa sijui kukaenda sijui kukaenda, Dante is a man of stories. Dante ni mtu amesomea kucreate stories za uongo. Sababu kama angekuwa ni kweli, immediately venye hao watu walienda, angechukua simu, hata angekuwa ameshtuka sana, hata angekutwa pale. Angekutwa na huko akiwa amejificha ama akikimbia na huko akipiga hiyo simu. Ama immediately kama unaogopa kupiga, you could have texted very fast. Uambie kumeenda hivi na hivi na hivi na hivi. Na pikipiki imeenda. Hmm? Na mtu wenu ameenda. Lakini sasa the situation, that why I was saying, wakati wao watu walikuja, the reason as to why tulikuwa tuna blame ma officers na tuna blame hata Dante ni sababu hao watu venye walikuja hakuna mtu alishtuka. Tuliwaona tu wako normal. Dante mwenyewe alikuwa pale with a smiling face. Dante wakati aliambiwa aingie kwa gari guys, yenye sijui aliwalk ama kulienda aje, tuliona Dante akikataa kuingia kwa gari.
So hatujui aliachwa pale ama ni nini. And guys, hii plan yote ya mpaka Dante kukuja na hawa watu, hii story ni lazima ikue kama ni kupangwa, ilipangwa wakati Dante alitoka kwa forest na fake stories. Akuwe alikuwa amekuja, alikuwa pia ameshatumwa na wale akuje ya spy. Sababu hii story haishikanishi venye anasema, haipelekani kabisa venye anasema. Nani anaona hii story haipelekani? There is something, kuna kitu Dante anaficha, kuna kitu Dante anajua. And the Senior Dave, if you could be having the cameras, hii kesi ingekuwa rahisi sana, sababu tungeona wakimuarasa hapo nje, tungeona venye walimchukua wakampandisha pikipiki, tungeona hadi zile visu wanasema walikuwa nazo, tungeona hata hao watu wakikuja wakimwambia tumetrack simu. Je, inaweza kuwa Dante alipigia wale watu? Inaweza kuwa alipigia wale watu akawaambia, sasa nimeitwa, wamenitumia location, mnaweza kuja niende nikiwapeleka. Sababu hii mambo ya watu kukuja na umewaona, mbona haukurudi mbio na ufunge hiyo mlango na ukiwa ndani nini upige simu? Sawa, umetoka hapo nje umewakuta, mbona ungewambia acha niingie hata nitoe kitu then tuende? Ama me I see there is something hidden. Kuna kitu Dante unatuficha, kuna kitu Dante unatuficha. And kama kuna kitu imemake nikasikia uchungu ni nikijaribu kukumbuka the effort yenye Charles aliweza kuweka kwa hiyo mission ndio waweze kupata huyu mtu, na tukarudi tukakumbuka that the msichana mwenye alitumika, yule msichana mwenye alitumika ndio aweze kupata huyu gaidi, ndio huyo tena kunasemekana amepotea. And Dante, you have an effort ya kuweza kupelekana na magaidi kama hawa na ukanyamaza pale tu hivyo kwa starehe zako, kwa raha zako, acha waende. Senior Dave wakikuja wakute gari imefunguliwa, watafanya chenye wanataka. Let them do what they want. It's like that is what you said. Sababu there is no way, guys, utajua mambo kama haya and you have, uko na capability ya kuweza kupiga hiyo simu na ile simu iweze kuenda through. Uko na namba za boss wako, uko na namba za hao maofficers. Kwa nini haungepiga hiyo simu direct? At least wakuje washikwe ama kujulikane hiyo ndio imefanyika, badala ya kukaa hapo na kulala pale kando umewangoja. And when they came, you are there smiling it like kuna kitu mzuri imenini imefanyika. Hata venye mtu huwa na nini anaamka anawambia, mnajua nini kumefanyika hivi na hivi na hivi na hivi, hatujui tufanye nini. You see, you are just there relaxed smiling. So it means kuna kitu Dante unaficha. And Senior Dave, if you will not learn something in this mission, nitajua wewe kweli kuna msumari yako moja imeng'oka. Sababu hawa watu sawa, muokoe Chambe, muokoe Elvo na huyu ni Dante. I think hawa watu wote uliwatoa kwa sanitization. Apart from Elvo, hatujui mlitoana wapi. Hawa watu uliwapata through kusanitize. Sababu kama ni Chambe ulimpata through kumsanitize na demu wake. Kama ni huyu Dante tunajua ulimtoa chini ya kitanda kwa Jerry. So hawa watu wote wafukuze kazi na uandike vacant, watu wakuje waulize kazi. Na watu kama wanakuja kuuliza kazi, peana masharti, peana rules za ofisi yako. Acha kuajiri watu kama mjinga, sababu hao watu ukicheza watakukula, hao watu ukicheza watakumaliza. Acha hivyo unawatetea hapo, you don't know them. Hao watu wajui. Hao watu nilisema unawajua tu kushika kamera, kuedit na kupost na kushida hapo mkicheka na wao. Hakuna kitu ingine unawajua. And there is no way, it is very hard for a zebra to change the character, for a zebra to change its body from those lines to be something. I think you are getting me, guys. And there is no way your zebra itachange ati itoe hizi lines ikuwe sasa iko pure. No, it is very hard for a guide to change.
It is very hard. Kuna tumambo hataweza kuchange. So Senior Dave, be keen of what you are doing, be keen of who you are calling your workers. Kuwa makini, makini sana, wasikuje wakakumaliza wao, wasikuje wakakukula wao. And Jagi and Charles and Senior Dave, mnafaa mkuwe makini sana hadi na familia zenu saa hii, sababu ile gaidi ina hapa sana, sababu ya mabibi zenu. Nilisikia Mama Emma akitajwa hapo, nilisikia Anita akitajwa hapo, Charles ndiye sikusikia wake akitajwa. And so amjui the plan, what next move to those magaidi. Na mjue sahii wako na Elvo na Dante wenye wanawa control na madawa venye wanataka. So kuweni makini sana. Huyu wamekugeuka, huyu Dante ni kukugeuka, amekugeuka. Guys, hapa hata tukijaribu kusema sio Dante, we are just beating around the bush, sababu anajishtaki ye mwenyewe. So anyway guys, acha tungoje tuone kutaenda aje, but we hope all the best to this team. Tuzidi kuwaombea. I love you so much guys. Let us meet to the next video. Bye.